Ujambo mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo. Ni furaha iliyoje kukutana nasi tena katika mlolongo wa vipindi vyetu vinavyoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Karibu sana katika kipindi kwa siku hii ya leo. Leo kipindi hiki tumewakaribisha wenzetu.
Malimbikizo wana deni kubwa la kodi ya pango la ardhi. Kila mwaka mmiliki wa kipande cha ardhi anawajibika au ana wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Akishindwa kulipa kodi ya pango la ardhi, mwaka unaofuata anaanza kutozwa riba ya 1%. Wapo walioshindwa kufanya hivyo kutokana na sababu mbalimbali. Inaweza kuwa ni ugonjwa, anaweza kuwa matatizo ya kifedha au sababu zingine. Lakini kwa kushindwa kwake kulipa kodi ya pango la ardhi, mifumo yetu imeendelea kukadiria na kutoza riba. Sasa serikali ya awamu ya sita imeona itoe unafuu kwa wananchi wake, iwaondolee riba ili walipe deni la msingi, na kwa kufanya hivi kuwaondolea mzigo na kuwawezesha wananchi kulipa kodi stahiki.
Hii kodi ambayo naizungumzia ya pango la ardhi, kwa takwimu ambazo mtakuwa mmezifanya ninyi wizara, limefikia kiasi gani hata ikapelekea sasa ile riba iweze kuondolewa kwa wale ambao wanatakiwa kulipa ili waweze kukamilisha madeni yao?
Ndio. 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 Naweza kutoa takwimu chache. Kwa mfano, takwimu za taasisi za umma na mashirika. Jumla ya taasisi 114 zilikuwa zinadaiwa kodi pamoja na malimbikizo ya zaidi ya bilioni 100. Kati ya hizo bilioni 78 zilikuwa ni deni la msingi, lakini bilioni 25 hivi au 28 ni malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Kwa sasa wameanza kulipa. Kumbe basi wizara kwa maana ya serikali pia itapata fedha nyingi kutoka kwenye taasisi, mashirika ya umma na watu binafsi. Nimejaribu kutoa mfano tu katika kwa taasisi na mashirika ya umma, bilioni zaidi ya 100, lakini bilioni 78 ni deni la msingi, bilioni zaidi ya 28 ni deni ambayo ni riba iliyotokana na malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Naweza kutoa mfano kupitia taasisi na mashirika ya umma. Jumla ya taasisi 114 hadi mwaka jana zilikuwa zinadaiwa takriban bilioni 78. Kati ya hizo bilioni 50 zilikuwa deni la msingi na bilioni 28 ni riba iliyotokana na malimbikizo. Kwa sasa taasisi hizo sasa zimepata unafuu, zimeanza kulipa deni la msingi. Riba tutaisamehe ya malimbikizo. Kwa hiyo unaona kabisa kwa taasisi tu za umma na mashirika ni zaidi ya bilioni 78 zinazodaiwa. Bado wananchi wote na wamiliki wote nchini. Kwa hiyo ni madeni makubwa ambayo kwa kweli serikali ikiondoa riba na ikawawezesha wananchi kulipa, serikali itakusanya fedha za kutosha.
Lakini unadhani lengo hasa la kutoa hii riba ni nini?
Kwanza haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Alisema wananchi wanaodaiwa malimbikizo ni vyema sasa sisi kama serikali tuangalie. Hiyo ni namba moja. Lakini la pili ni nia njema ya serikali ya awamu ya sita kupitia Rais Samia Suluhu Hassan kutoa nafuu kwa wamiliki na wananchi wake ili wapate uwezo wa kulipa kodi ya msingi, wasamehewe riba. Kwanza inatoa nafuu kwa wananchi, lakini pia inawezesha serikali kupata fedha au kukusanya kiwango au kodi iliyokuwa ni stahiki. Kwa hiyo haya yanakwenda sambamba. Kwanza ni kuwajali wananchi, lakini kingine pia ni kuiwezesha serikali kukusanya fedha ambayo kwa kweli kama mteja au mwananchi hangelipa kwa wakati, basi tungepata kodi hiyo. Sasa tunaitaka kodi hiyo, tunaipata kodi hiyo kupitia msamaha huu. Kodi halisi, deni la msingi linalipwa. Tunasamehe riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi.
Dennis, hebu tueleze msamaha huu sasa unakwenda kuanza kwa kipindi kipi?
Msamaha umeanza Julai mosi na utakwenda mpaka mwezi wa 12, mwezi Disemba. Katika kipindi hiki chote sisi Wizara ya Ardhi tutakuwa tukiwapokea wananchi wanaokuja kuomba msamaha wa riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi na kuchakata misamaha yao. Hiyo ndio kazi tutakayokuwa tunafanya na tumeshaanza kufanya na wananchi wameshaanza kujitokeza kuomba msamaha husika. Ninaweza kutoa takwimu kidogo zinazoweza kuonyesha namna mwitikio wa ulipaji wa kodi ya pango la ardhi unavyoendelea. Kwanza Ninaomba nihusianishe vipindi. Kwa kipindi cha mwezi Julai mwaka wa fedha uliopita, wizara ilikusanya bilioni 11 katika mwezi husika. Lakini kwa mwaka huu Julai ya mwaka huu wa fedha, wizara imekusanya bilioni 12.4. Kwa hiyo kuna ongezeko la zaidi ya bilioni 1.4. Lakini mwezi uliopita, mwezi Agosti, wizara imekusanya bilioni 14.5. Kwa hiyo kila mwezi unaona baada ya tangazo la msamaha kiwango cha makusanyo kinapanda. Bilioni 14 katika mwezi mmoja sio fedha kidogo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwamko utaongezeka na tunaweza kufikia makusanyo ya bilioni 20 kwa mwezi. Na hiyo ndiyo nia yetu, na tunatumia fursa hii ya kuongea na wananchi ili kuwakumbusha na kuwapa elimu na kuwafahamisha juu ya nia njema iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita.
Baada ya kutuambia haya, lakini unadhani msamaha huu unawalenga na wakina nani hasa? Na pia umetueleza baadhi ya taasisi na mashirika ambayo yanadaiwa, lakini vipi kwa upande wa wananchi? Kati ya wananchi na hizi taasisi na mashirika, wapi ambao wameonekana kuwa na deni kubwa sana hata ikapelekea Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuweza kutoa msamaha wa riba ya kodi ya pango?
Kwanza na kama nilivyoeleza awali, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na yanalenga wananchi, kutoa nafuu kwa wananchi, wananchi wanyonge, wananchi ambao wanadaiwa kodi pamoja na malimbikizo. Huu ni msamaha kwa lengo la kutoa nafuu kwa wananchi. Lakini wananchi ni nani? Wananchi pia hata taasisi mbalimbali zinazomiliki ardhi zimenufaika na msamaha huu. Na kwa kweli taasisi ni kundi dogo linalodaiwa kodi ya pango la ardhi. Wananchi, mashirika binafsi, wamiliki wa shule binafsi ni miongoni mwa wananchi au mwa wamiliki ambao kimsingi wanadaiwa madeni makubwa kuliko hata taasisi. Lakini fursa hii sasa itawawezesha wao kulipa kodi ya msingi na kusamehewa riba. Kwa nini? Baadhi ya taasisi nyingi zimekuwa na maeneo makubwa, zinamiliki maeneo makubwa. Baada ya ongezeko la riba, kodi hizo zimeonekana hazilipiki. Ukikaa na kodi kwa muda mrefu bila kulipa, malimbikizo yanaweza kazidi hata kodi ya msingi. Lakini kwa kupitia msamaha huu tunatoa fursa mpya ya kuwafanya wamiliki wa vipande vya ardhi kulipa kodi yao ya msingi na kuanza sasa upya kulipa kodi hizi kwa wakati. Kwa hiyo mzigo utakao kuwa umeondolewa utawapa nafuu na kuwawezesha wamiliki wa vipande vya ardhi kujenga utamaduni wa kulipa kodi ya pango la ardhi kila mwaka ili kuepuka malimbikizo ambayo sasa tumeyasamehe.
Lakini pamoja na haya, unadhani ni kwa nini hasa wananchi wamekuwa na tabia ya kulimbikiza malimbikizo haya ya kodi? Sina shaka ninyi wizara hili mtakuwa na majibu nalo.
Ni kweli ziko sababu kadha wa kadha. Moja ya sababu ni mwamko mdogo wa wananchi kulipa kodi ya pango la ardhi. Ni dhahiri watu wengi hawapendi kulipa kodi. Mifumo inayoweka ikiwa rahisi inawasaidia kulipa kodi. Naamini maboresho tuliyoyafanya katika wizara ya kuwawezesha wananchi kulipa kielektroniki yameongeza kasi ya ulipaji. Hapo awali walilazimika kupanga foleni na wengine walishindwa kupanga foleni na wakaacha kulipa. Kwa hiyo mazingira pia na miundombinu iliyokuwepo huko nyuma ilikuwa sio uwezeshi sana, lakini serikali imefanya maboresho makubwa, sasa ulipaji unaongezeka. Lakini sababu zingine, sababu ambazo kwa kweli kwa wakati mwingine ni changamoto za kimaisha zinazoweza kumkuta mtu. Labda mtu alikuwa anauguliwa au mtu alipata matatizo fulani ya kifedha au nini. Haya mazingira yote yanaweza kusababisha mtu asilipe kodi hiyo kwa wakati. Serikali ya awamu ya sita imeliona hilo, ndio maana imetoa msamaha huu kuondoa riba ili angalau wananchi wapate nafuu na waendelee kuishi kwa furaha katika nchi yao. Hiki ni kipindi maalum kilichotolewa na serikali kuanzia Julai mpaka mwezi Disemba mwaka huu kulipa kodi ya pango la ardhi. Baada ya hapo, wamiliki ambao hawatachangamkia fursa, mimi naiona ni fursa ya kuanza upya, ya kuwa mlipa kodi mpya, mlipa kodi asiye na malimbikizo. Baada ya hapo, kuanzia mwezi Januari, sisi kama wizara tutaendelea kudai kodi na kuwafuatilia wale ambao kwa kweli watakaidi kulipa kodi hizi kwa wakati.
Watumie fursa hii vizuri na watumie msamaha huu uliotolewa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kuwa wanaondokana na malimbikizo na mzigo mkubwa wa madeni.
Lakini sasa tunaona wizara kupitia ninyi kitengo cha kodi ya pango mmeona ipo haja kuitikia mwito wa rais ambaye ameutoa kuweza kutoa iriba kwa wananchi ili basi waweze kulipa kodi yao kihalali kabisa na kwa wakati. Lakini sasa unaniambia zoezi hili litadumu kwa muda wa kutoka mwezi wa 7 mpaka Disemba. Januari tunarudi tena tunaanza kule kule kama zamani. Amuoni labda ipo haja ya kutokuwa na iriba kabisa? Inawezekana riba ikasababisha baadhi ya wananchi kuendelea kulimbikiza zaidi na zaidi, na hatimaye sasa wanakuja kuwa na mzigo mkubwa ambao hata rais aliona sasa atoe riba ili hawa watu waweze kulipa kodi yao inavyotakiwa.
Ni kweli, ni swali zuri, lakini muhimu kufahamu ni kwamba kwanza sisi tunao wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi kila mwaka. Hilo ni jukumu letu sisi wamiliki wa vipande vya ardhi nchini. Lakini sababu nyingine ni kwamba hili ni takwa la kisheria. Sheria inaelekeza kila mmiliki wa kipande cha ardhi kulipa kodi ya pango la ardhi kuanzia Julai mpaka Disemba bila riba. Ukilipa katika kipindi hicho hutozwi riba, ila riba inaanza kutozwa mwezi Januari ya asilimia 0.5, na riba hii pia imepunguzwa.
Haraka iwezekanavyo. Msamaha umetolewa na ndio maana Dennis yuko hapa kutueleza mengi kuhusiana na huu msamaha. Tupate mapumziko. Tutakaporejea tuendelea na kipindi hiki. Kumbuka unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mtazamaji, tunarejea tena na asante kwa pamoja nasi kwa kukitazama kipindi hiki Maisha ni Nyumba. Ni kipindi kinachoandaliwa na
Kwa kweli mwitikio utakuwa mkubwa na serikali itakusanya kiasi kikubwa cha fedha.
Lakini katika zoezi hili mmekumbana na changamoto zozote? Na kama ndivyo, wizara mmefanya nini kuweza kuziepuka changamoto hizi na hata kuweza kuziepuka zile ambazo zitakuja labda kujitokeza katika miezi hii iliyosalia ya msamaha huu ambao umetolewa?
Kwanza hatuna changamoto kubwa kwa sababu hili ni jambo jema na limepokelewa vizuri na wananchi. Lakini muhimu kuliko lote ni kwamba bado hakujawa na uelewa wa kutosha na namna ya kukidhi vigezo vya msamaha huu. Wananchi wengi wanadhani kwamba riba imeshaondolewa. Hapana, sharti lipa deni la msingi ili riba iondolewe. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni sisi kulipa deni la msingi, alafu wizara iondoe riba, serikali iondoe riba. Kwa hiyo wananchi wengi wanakwenda katika madirisha yetu ya ukadiriaji wakipewa makadirio, zile assessment, wanakuta zina malimbikizo. Wanasema, mimi tumetangaziwa kwamba tayari tumeshasamehewa riba. Hapana, sisi tumetangaziwa tulipe deni la msingi ili tusamehewe riba. Kwa hiyo ni watoe shaka wananchi, ukikuta deni lako lina malimbikizo, hujue wewe sasa ndio umepata sifa ya kuomba msamaha. Na kwa kufanya hivyo unatakiwa kuomba control number ya deni la msingi pekee ulipe. Ukishalipa lote, jaza fomu, tuachie kazi ya sisi kuondoa riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi.
Kwa hiyo anapofika katika ofisi zenu, kuna sehemu ambayo inamuonyesha hili ndilo deni lako la.
Ndio. Wengi wajenge utamaduni wa kulipa kodi ya pango la ardhi ili kuondokana na riba ambayo ni mzigo na ni kikwazo katika ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kila mwaka.
Lakini Dennis, kama ulivyoeleza, mnatamani taarifa hizi ziwe zimewafikia wengi, hasa kuna maeneo ambayo labda wakati huu wao watazame kipindi hiki au ana mambo ya mawasiliano na mitandao hii kuangalia na vitu kama hivyo, hawajapata kufahamu msamaha huu. Wizara mmejipangaje au mmefanya nini kwa hawa?
Ni swali zuri kwa kweli. Tumeanzisha kampeni maalum ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa maana ya deni la msingi ili kusamehewa riba. Tunazo flyer mbalimbali tumetengeneza, tuna vipeperushi ambavyo tumevitengeneza na tunavisambaza nchini kote, wilaya zote na mikoa yote, lakini tunaenda katika vipindi vya redio.
Kazi kuja basi kutoa elimu hii kwa watazamaji wetu. Karibu tena wakati mwingine.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa kipindi hiki, mimi ninayekuaga kwa niaba yao naitwa Domina Rwemanyila. Panapo majaliwa, usikose kuungana nasi juma lijalo.